Polisi katika taifa la Marekani siku ya jana wamefanikiwa kumtia nguvuni mtu ambaye anashukiwa kuwafyatulia risasi umati wa watu waliokuwa wakiadhimisha siku ya uhuru Julai 4 huko Chicago katika taifa la Marekani na kusababisha vifo vya watu sita. Watu wengine 36 wamejeruhiwa katika tukio hilo. Mtu huyo Robert Crimo 3 mwenye umri wa miaka 22 alifyatua risasi kutoka katika bunduki akiwa juu ya jengo katika mtaa wa Highland Park, eneo ambalo anaishi. Madaktari katika hospitali waliokimbizwa majeruhi wanasema kwamba wahanga hao walikuwa ni kati ya umri wa miaka 8 hadi 85. Tukio hili linajiri huku Marekani wakiwa bado wanakumbuka vyema kabisa mauaji ya Mei 24 yaliyosababisha vifo vya watoto na walimu 19 katika shule moja huko Uvalde, jimbo la Texas. Kabla hapo, mnamo Mei 14, watu 10 waliripotiwa kuuawa katika duka la kuuza bidhaa za matumizi ya nyumbani huko Buffalo, New York. Taifa la Marekani limekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zimeendelea kukumbwa na mauaji hasa kutoka kwa raia wenye silaha wakiwafuatilia risasi raia wengine, lakini pia wakati huo huo polisi nao wakituhumiwa kuwaua watu weusi wasiokuwa na hatia. Itakumbukwa katika miaka hivi karibuni kuliibuka maandamano makubwa yaliyozua kampeni ya Black Lives Matter. Mimi ni Harith Jaha.